Kunitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu. Ukiabudu pesa ulizo nazo unamtia Mungu wivu. Ukimwabudu mchungaji wako unamtia Mungu wivu. Ukimwabudu mumeo au mkeo unamtia Mungu wivu. Ukiabudu dhehebu lako unamtia Mungu wivu. Ukimwabudu shetani ndio kabisa. Tulishughulika sana na mambo ya ibada za sanamu iko siku za nyuma huko. Sasa ni kitu gani kinamsukuma mtu kutengeneza sanamu alafu akaisujudia na kuiabudu? Ni kitu gani? Ni ile hali ya kutaka kuabudu, ya kutaka kuabudu, ya kutaka kuabudu. Inaweza ikakusukuma na ukaabudu vitu ambavyo havipaswi kuabudiwa. Ndio maana unaona kwamba hata unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji atakwambia kazi za kufanya, mambo ya kufanya, kwa sababu shetani anataka kuabudiwa. Na nimesema maisha ni ibada, na ibada ni utumishi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo haiwezekani umwabudu shetani alafu usimtumikie shetani, haiwezekani, kwa sababu maisha ni ibada na ibada ni kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukimwabudu shetani lazima utamtumikia. Ndio maana wewe angalie watu wote wanaofanya mambo ya kishirikina, hata kama anakuja kanisani hawezi kutoa sana kanisani kama anavyotoa sana kwa mganga wa kienyeji, hawezi, kwa sababu kule huku anamwabudu Mungu kwa mdomo, sio kwa moyo, lakini kule ndiko ameweka moyo wake na kila kitu. Kwa hiyo na utumishi wake utakuwa huko kule. Mwambie vikao vya harusi atatoa milioni 2, 3. Mwambie mchango wa spika kanisani 20,000, 40. Spika lina koroma namna hii. Na koroma. Kwa sababu gani? Mchunguze huyo mtu, chunguza huyo mtu. Moyo wake umeshikamana na Mungu yupi? Kwa sababu kuna mtu anatoka hapa Dar es Salaam anakwenda Kigoma. Anakwenda Kigoma kutafuta mganga, ibada. Kigoma, nauli, kalala gesti na hela atakayokwenda kutoa huko, mwambie mchango kanisani, hawezi. Lakini ibada na utumishi anaofanya kwenye mambo ya giza. Mwambie kuhonga mwanamke, atanunua hata gari atanunua, atapewa mwanamke, kwa sababu ibada zozote za sanamu lazima ukazitumikie. Yaani ukishaanza kumwabudu shetani lazima umtumikie. Kwa hiyo utaletewa mtu wa kumhonga gari, hutakumbuka wewe kwamba una familia, hutakumbuka kwamba hata mke wako hujamnunulia gari, haujawahi, lakini utapeleka kwa kimada, kwa sababu ni lazima umtumikie. Maisha ni ibada. Lakini ukiambiwa ununue gari ya kanisa hutaweza wala hutakubali, lakini kimada utaweza kumnunulia gari. Sijui kama tuko pamoja. Sijui kama tuko pamoja. Somo hili ni very sensitive, very sensitive, kwa sababu ninyi nyote mmekuja hapa sio kwa ajili ya kitu kingine, kumwabudu Mungu aliye hai. Yaani hicho ndio kilichotuleta hapa. Sasa kama umetoka huko kwako mpaka umekuja hapa, alafu wewe sio mwabudu halisi, maana yake nini? Maana yake ni nini? Wewe sio mwabudu halisi, maana yake nini? Watoto wangu, hebu hii ianze kutupa kiu ya kujikagua na kumsumbua Roho Mtakatifu atutengeneze tuwe waabudu halisi kama Mungu atakavyo. Sasa kiu na shauku kubwa ya Mungu ni kuona kwamba watu waliowaumba wanamwabudu yeye, wasipeleke ibada sehemu nyingine. Ndio maana anatengeneza quality ya watu ambao watamtolea ibada. Hahangaiki kwanza na ibada, anahangaika na aina ya watu ambao akiwatengeneza wao ndio watamtolea ibada na ibada itakubalika, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu, anataka aabudiwe yeye peke yake. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana kwenye Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza, kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Musa, Ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Lile neno kunitumikia kwenye Biblia za Kiingereza ameandika worship, so that they may worship me. Waache watu wangu waende, umewashika kwa muda mrefu, wanakuabudu wewe, wanakutumikia wewe.